Hivi hata sikielewi. Yaani kwanza mimi nikilala naona nzi ananiingia machoni. Wewe vipi?
Yaani zako mimi hata sikielewi mwenyewe. Yaani majirani wa sasa hivi huko. Yaani kwanza nikilala usiku nasikia
When we come to see the teddy bear need to play. If you don't come play with us, then we will kill you.
Shangazi! Shangazi! Shangazi!
Abe.
Njoo mara moja shangazi.
Haya nakuja.
Leo hata shangazi yangu nimekukuta.
Karibu.
Kwanza shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo shangazi yangu.
Wewe moko ulikotoka?
Kwema shangazi yangu. Ila si kwema. Kwema afu si kwema. Kwanza Mitumba nimemkuta.
Mitumba ametoka tokea asubuhi alivyotoka. Sijamuona tena mpaka sasa.
Kweli? Mitumba ni kunifanyia mimi hivi kweli?
Baba, kafanya nini tena Mitumba?
Mauzauza yake amehamia kwangu tena shangazi yangu.
Baba.
Eh?
Ya miti tena?
Matatizo yake, yani matatizo yake anamkuta yeye kwa sababu amehamia kwangu tena jamani.
Mungu wangu, pole baba. Lakini nilimwambia mimi mtoto yule, lakini hajanielewa. Angenisikiliza haya yote asingetokea mwanangu.
Sasa akija mfikishie taarifa kama nimekuja kumtafuta hapa.
Sawa baba, akirudi nitamwambia.
Sawa shangazi. Mimi naondoka.
Niambie mwanangu.
Karibu.
Asante.
Sasa kama umekuja ghafla ghafla, umekuja bila hata taarifa. Shida sina simu. Sema mdogo. Kisimu hata kisimu umekuja nacho kisimu kweli?
Nakwambia katika pitapita zangu zile na nikasikia simu inaita ti. Naambiwa bibi yako huku kazidiwa hali mbaya. Sina budi ikabidi nije.
Ni kweli mdogo, maana sometimes unakuta mpaka upewe taarifa na majirani kwa sio jambo jema. Bora ingekuwa direct kama kwamba ndio ni jambo zuri, lakini tukienda kiuhalisia sio jambo zuri. Inabidi mwenyewe kupigia simu, mama mdogo wewe.
Ah, wewe hata usijali. Ehe, bibi yako vipi anaendelea?
Bana hali ya bibi bana. Sio mwambiaje. Yaani kiujumla bana na mazingizingi makubwa sana. Bibi bwana alidondoka tu ghafla, na baada ya kudondoka nikamwita mchungaji, kaja akamfanyia maombi. Na sijui yule mchungaji alivyomfanyia ikawaje, nikashauriwa niende kwa mganga.
Wewe, kwa hiyo bibi yako alivyodondoka umeshindwa kwenda kumpeleka hospitali, umemuita mchungaji.
Ni kweli sijaenda kwa nani hospitalini, nikaenda mchungaji kapiga maombi pale, na baada ya hapo nikashauriwa niende kwa mganga. Na nilienda kwa mganga pale, mganga ananiambia kwamba bibi yangu kalogwa.
Nini?
Kalogwa.
Hebu wewe nyamaza. Karogwa huku kuna masuala ya uchawi uchawi.
Yaani nimwambia kalogwa.
Ha! Mwanangu, wali sikai wala silale.
Hapana, ila
Usiniambie hapana. Huko Dar es Salaam huko unapopaita mjini mjini, unapopasikia mjini huko, nasikia mtu akirogwa haponi. Unajua haponi. Kwa hiyo mwanangu nisikilize. Mimi namwangalia mama naondoka. Sio, umenielewa?
Shida sio hiyo.
Samahani. Naenda kumwangalia, nikija hapa nabeba mzigo wangu naondoka.
Shida sio hiyo. Shida ni kwamba watu wanajua Dar es Salaam, Dar es Salaam. Wewe unajua kwamba mimi najua nasema kwamba Dar es Salaam watu waongo sana. Mara oh, mara hivi na hivi, ni uongo mwingi sana Dar es Salaam. Dar es Salaam unajua ni kijijini. Kijijini huku mwenyewe mganga asema pale bibi yangu anapona bila shida yoyote. Mamdogo, njoo nikwambie nilichoambiwa kule bwana, tuwe serious kidogo bwana, mimi nisaidie bwana, unipe msaada huo. Tuwe serious kidogo. Mamdogo, niambie kimoja.
Samahani. Mwanangu, nakupenda. Lakini kwa ile hali siwezi kukaa. Picha linaanza tunaingia. Nimemkuta mtu kajifunga kaniki nyeusi, anarukaruka. We, samahani sana. Oho, nisikilize. Hali yoyote itakayoendelea kanipigia mimi simu.
Sasa mimi sina simu sasa.
Utaenda kwa wazima kule uliko wazima kule uliko waambia kule wakanipigia mimi simu. Siwezi kabisa. Hey. Nifanyeni huko itakapokuwa utanijulisha, mimi nitarudi tena.
Mimi mdogo naye amekuja, nilikuwa na furaha kama zote.
Mitumba. Wale kaka yuko wapi? Mitumba. Eh. Oe, sikia sasa nikuelekeze. Kuanzia leo mimi na wewe urafiki basi. Sitaki mazoea. Umenisikia eh? Masaa kuna hakuna kunifuata wangu mtani kwangu kule unipeleka kwa nani nini huko chini unipeleka wapi huko msituni sio wapi huko mimi sitaki. Umesikia? Na mimi sio kwa juu ya miti huko. Umesikia eh? Mimi kwanza leo mazoea sitaki, mimi na wewe mazoea basi. Yaani sitaki mazoea, sitaki, sitaki, sitaki. Na ukiendelea kunifuatafuata kuanzia leo mimi nitachokufanya mimi yani hata sielewi nitakufanya nini. Yaani Mungu ananijua na hapa. Wewe mazoea mimi na mimi sitaki. Kwanza leo sitaki mazoea mimi na wewe mazoea basi amekufa kuanzia leo hapa. Nimemaliza.
Wala matatizo. Na matatizo makubwa sana.
Baba, na shida.
Sawa. Yaani hai shida nini rafiki yangu?
Shida nini?
Bibi. Bibi. Amfanyaje?
Yaani nilikuwa nampambania muda wote. Sikunaye tena.
Acha ngoja kwanza, ngoja. Unajua wewe usinichanganye akili. Unamaanisha
Bibi.
bibi kafariki? Bibi kafariki? Eh.
Yaani hapa natoka spidi.
Twende, sina mkao, sina mkao. Twende, twende, twende. Sina mkao. Ndugu yangu.